Naam, bwana, baada ya sakata kuendelea huko mitandaoni ni kwamba ZUCHU bwana, kuna ujumbe hapa kama ulikuwa ulikupita au ulikuwa hujauona, basi baada ya zile jumbe mbili ambazo ZUCHU alikuwa ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram baada ya yale mazonge ambayo alikuwa ametendewa na DIAMOND, kutokana na kwamba DIAMOND bwana alikalia kimya sakata ambayo limekuwa likimsibu ZUCHU, amekuwa hazungumzii kivyo vyote vile kama vile kumtetea ZUCHU, kwa sababu ZUCHU mwenyewe anadai kwamba taasisi ya WCB imekuwa ikimkosea heshima, ikimdhalilisha, kwa sababu interview ambazo zimekuwa zikifanyika, maudhui ambayo amekuwa akipandisha mitandaoni yanaonyesha wazi kabisa yalikuwa yanatengenezwa kwa ajili ya kumdhalilisha DIAMOND, ya kumdhalilisha ZUCHU na sio DIAMOND, kwamba ZUCHU yeye anamng'ang'ania DIAMOND amuoe. Umeona, na hii ni interview ambayo alikuwa ameifanya JUMA LOKOLE, nadhani utakuwa unaelewa. Kwa hiyo alikuwa ameifanya na Ricardo Momo ambaye ni kaka wa DIAMOND. Sasa ZUCHU alivyoona kwamba Juma amemwambia king'ang'a, basi ZUCHU pale pale akawa amepanic na akaweka jumbe mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka barua ya wazi kwenda kwa DIAMOND kwamba DIAMOND kwa nini analikalia kimya. ZUCHU ameamua kulipeleka ile swala mahakamani na anajua kwamba hatopata haki yake, lakini ndo hivyo alitaka pia ku express feelings zake kwamba amekuwa bullied and harassed huko katika interview ambazo zimekuwa zikifanyika. Umeona bwana, lakini ZUCHU hakuanzia moja kwa moja kwenye barua ile kwenye ile barua ambayo alikuwa ameituma kwenda kwa DIAMOND. Alianza kwanza katika Insta story kuweka, aliposti ile interview na akaweka ujumbe. Aliandika ujumbe kwamba ebu naomba nitoe tamko, sina haja na wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mtafute kingine vya kuhoji, hana ulazima hata ya kuwa na mimi pia vile vile. Sijawahi kumshikia bastola wala kumteka, ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi nyingine, mmeamua kufanya kazi mpya, kudiscredit na kutafuta comments na likes, barua yenu ya wazi. Then akaandika ujumbe kwamba maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi na vipindi vingine vyote. Ikitokea siku hata ni iwe ni birthday yake, mnatafuta tu namna muniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, waambieni hao mnaowataka nyinyi waende na wenyewe pia wamng'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nazaliwa mama yangu tayari maarufu, hamuoni kamaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kutwa kuchwa. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache, muone kama nitamfuata na mabomu. Stupid nonsense, hebu choreni mipaka na sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time, napeleka mbwa mahakamani. Kutwa ndoa, ameandika hivyo ZUCHU. Sasa hii ni kuonyesha tu kwamba alikuwa amechukizwa na kile ambacho kimetokea, lakini hakuishia hapo, maana kuna ujumbe mwingine ambao pia ZUCHU alikuwa ameuandika hapa. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajauona, maana hiyo wala haikusaidia watu, ndo kwanza wakazidi kumsema huko mitandaoni. Kwa hiyo ZUCHU akaamua aweke tena ujumbe mwingine ku explain, yeah, au kuwajibu hao watu ambao wamekuwa wakimsema. Maneno ya ZUCHU amesema kwamba bwana, acha tuendelee kupambana, labda tunaitwa kuwa wakubwa kuliko tunavyojiona. Asanteni kwa watu wote mnaonitumia ujumbe wa kunipa moyo na kunitia nguvu. Thank you. ZUCHU aliandika hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo maneno yenu bwana sio msumari ya mtoboe. So hapa kuna page imekuja imeripoti imeandika kwamba bwana mwanamuziki ZUCHU bado anatuma nyodo zake kali kabisa baada ya ujumbe wake aliouachia wa kutaka watu kulinda mipaka ya maisha yake pamoja na mahusiano alionayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, ZUCHU ameshare ujumbe mwingine tena mzito kuendelea kupambana kwenye maisha yake na kuwashukuru wote wanaompa nguvu. Kwa hiyo huu ni ujumbe mpya ambao ZUCHU ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaelewa baada ya zile posti mbili katika Insta story na ile barua ya wazi ambayo ikafuatiwa na action ambazo ZUCHU alizifanya, akaamua kumunfollow DIAMOND na kutoa utambulisho kwamba yeye yuko chini ya lebo ya WCB. Ni kwamba akaja akaweka tena huu ujumbe mwingine kwamba acha tu aendelee kupambana na pia vile vile amewashukuru.
Maana kuna baadhi ya watu, of course huwezi ukapendwa na watu wote, wengine watakuchukia, lakini wale ambao wanampenda wamekuwa wakimtumia Zuchu ujumbe wa kumtia moyo. Kwa hiyo Zuchu amewashukuru kwa hilo ambalo wamekuwa wakilifanya. Umeona bwana, kwa hiyo situation iko hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna wadau mbalimbali nao pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano wa Kenya bwana, wamekuja kumkosoa Zuchu kwamba hajui kuandika lugha ya Kiswahili. Kuna comment hapa za Wakenya baadhi wamekuja kumzodoa Zuchu kwamba hajui kuandika Kiswahili. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hiyo Kiswahili nimeisoma mpaka nikaanza kuumwa na kichwa. Huyu binti ameandika nini? Hivi hiyo maudhui ndo nini? Who uses maudhui? Wakenya bwana, kuna misamiati mingine ya Kiswahili hawaijui. Kwa hiyo katika ile barua ya wazi ambayo Zuchu aliandika kwa Diamond, aliandika maudhui ambayo yanaendelea huko mitandaoni yanamdhalilisha. Sasa maudhui hawajui wa Kenya ni nini. Maudhui bwana ni content. Kwa hiyo muwatagi wa Kenya mumwambie kwamba maudhui maana yake kwa Kiingereza ili waweze kuelewa kiurahisi ni content. Haya, kwa mtu kwamba Zuchu kazoea kuweka commas, no full stop kwa paragraph karibu zote, ameandika hivyo. Umeona wamekuja kurekebisha grammar sasa. Haya, kwa mtu mwingine amekuja kusema bwana, lakini Zuhura, si ulisema kwamba tukusaidie kukuombea ndoa kwa bosi wako akuoe? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, I had to drink water and come back to read the second slide because the Swahili on the first page with barely no commas had me head aching. A good one. Imekuwa tashwishwi koma hii udaku. Kuna mtu ameandika kusoma hii udaku. Kuna mtu Kenya hapa amekuja kuandika kwamba kusoma udaku huo wa Zuchu kwenye paragrafu ya kwanza tumebidi aende akanywe maji alafu arudi aendelee kwake, anaona imekuwa tashwishwi. Mambo hayo. Kwa hiyo Kiswahili ambacho amekiandika Zuchu kilikuwa paragraph ilikuwa haina koma. Watu wamekuja kukosoa Kenya grammar. Maana inaonekana Wakenya nao wanafuatilia sana udaku wa Tanzania. Haya, inabidi na hivi ninywe maji. Haya. Mm-hmm. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, someone translate for me. Nimefikia katikati, nimepoteza storyline, alikuwa anazungumzia nini? Kwa sababu hiyo Kiswahili mtu anaumwa na kichwa, sio poa. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema bwana, Kiswahili is so hard to read man. Kuna mtu ameandika hivyo, I don't start when I saw the entire paragraph. Ni shwa. Mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana da hiki okay, hiyo Kiswahili inaniumiza kichwa. Huyu ni Mkenya mwingine tena. Kwa hiyo Wakenya wameshindwa kusoma ile paragrafu ya Zuchu au ile barua ya Zuchu aliyoikuwa ameiposti kwa sababu ameandika bila koma, lakini pia vile vile kuna misamiati kama hiyo maudhui hawaelewi maana yake ni nini. Kwa hiyo kuna wengi sana wamesema kwamba vichwa vimewauma kusoma, wameenda kunywa maji, wengine wanasema kwamba tunaomba mtu tafsirie. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana, nadhani Zuchu aliandika wakiwa na hasira, hata mwenyewe pia kidogo kusoma ilikuwa inanisumbua. Umeona? Kwa hiyo it is what it is. Haya. Kuna mtu mwingine hapa, kuna mashabiki wengine pia wameonyesha kumuonea huruma Zuchu, lakini kuhusiana na hiyo issue ya Kiswahili hiyo ya Wakenya kutokuelewa, kuna page hapa imeripoti imeandika kwamba baada ya Zuchu kuandika barua nzito kupeleka mahakamani Wasafi FM, baadhi ya Wakenya wamesoma maneno ya Zuchu aliyoandika na kumkosoa kutokana na uandishi wake mbaya wa lugha ya Kiswahili. Haya, lakini kuna mashabiki pia huko wamekuja kumwonea huruma, wamemwombea Zuchu kila laheri. Ataolewa awe tu na busara na vitu vingine kama hivyo. Kwa pia kuna page hapa imekuja imeripoti kwamba Zuchu bado ni mjadala mkubwa kwenye mitandao kutokana na utata wake unaoendelea na familia ya WCB baada ya mrembo Zuchu kumwaga mapovu mazito siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu ameachia video akiwa na wimbo wake wa Tinini aliofanya na vijana kutokea Kenya. So it is what it is. Kwa hiyo hapa kuna mashabiki hapa wamekuja wamemalizia hapa kwa kuandika kwamba mashabiki wamesimama kumpa moyo na kumtia nguvu kuwa kama imeandikwa ndoa yake basi itakuwa ya kwake na itakuwa heri. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.